الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا هو محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، لقد أنعم الله علينا بنعم كثيرة، ومن أعظم هذه النعم نعمة لا يدرك مكانتها إلا الموفقون. وإذا أراد الله عز وجل بعبده خيرا أنزلها عليه. ما هي تلك النعمة؟ Ndugu zangu katika imani, hakika neema za Allah Azza wa Jalla juu yetu ni nyingi sana, na yanatosha maneno ya Allah Azza wa Jalla kuonyesha wingi wa neema alizotuneemesha pale aliposema, wa in ta'uddu ni'mata Allah la tuhsuha wama bikum min ni'matin famin Allah. Kila neema mlionayo tambueni kwamba neema hiyo inatoka kwake yeye Allah Azza wa Jalla, na lau mtaanza kuzihisabu neema za Allah alizowaneemesha hamwezi kudhibiti hisabu ya neema hizo. Lakini kuna neema moja kati ya neema nyingi, atakaye neemeshwa neema hiyo hakika ameneemeshwa neema kubwa sana. Ni neema gani hiyo? Ni neema ambayo lau Allah Azza wa Jalla atakuneemesha neema hiyo katika umri wako, hakika utakuwa umejaliwa umri wa kheri. Neema hiyo kama Allah Azza wa Jalla ataiteremsha katika familia yako, hakika familia yako itakuwa ni familia ya kheri. Neema hiyo lau Allah Azza wa Jalla akaiweka katika mali yako, mali yako itakuwa ni mali yenye kheri. Fama hiya tilka neema? Ni neema ambayo ikiingia kwenye kidogo kinakuwa kingi. Ni neema ambayo ikiingia kwenye kingi inakiimarisha. Innaha ni'matul baraka. Hakika neema hii si neema nyingine, ni neema ya baraka. Tunazungumzia baraka zitokazo kwa Allah Azza wa Jalla, baraka ambayo lau Allah Azza wa Jalla atakujalia katika umri wako, katika familia yako, katika mali yako na wale wanaokuzunguka, hakika utakuwa unaishi katika ni'matun adhima, ni'matul baraka, neema ya baraka. Bimaana Allah Azza wa Jalla kukuongezea katika kheri na kukupa kudumu katika kheri. Hii ni neema ambayo kila mmoja wetu anaihitaji. Ni wangapi leo wanajutia mambo ambayo dhahiri yake ni neema, lakini kwa kukosa baraka wanakosa ladha kwenye mambo hayo. Ni wangapi wamejaliwa neema za watoto, lakini watoto kwao wamekuwa adha, wamekuwa tabu, wamekuwa dhiki. Ni wangapi wamejaliwa neematul mal, lakini baada ya wao kunufaika na hizo mali, mali zinawatesa. Na neema nyingine mbalimbali.
Huenda kubwa lililokosekana kwenye neema hizo ni neema moja adhima, neematul baraka, ni neema ya baraka. Ikiwa hivyo ndivyo tunachokusudia kuzungumzia kwenye khutba ya leo ni asbabu albaraka fi hayati almuslim. Kila mmoja wetu anayehitajia baraka itokayo kwa Allah azza wa jalla, lakini ni zipi sababu ya kuipata baraka hiyo? Ni yapi ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye ili iwe ni sababu ya kupata neema ya baraka katika maisha yake, katika nyumba yake, katika shughuli zake, katika kipato chake, katika kila chake anachokimiliki? Wallahi, kuna watu Allah kawajalia kidogo, lakini amekibariki, wanaishi maisha ya raha. Kuna wengine wamejaliwa kingi na kikubwa, lakini wamekosa baraka, wanaishi katika maisha ya dhiki na mateso. Innaha albaraka. Kana muda utaturuhusu, nitataja sababu sita miongoni mwa sababu za kupata baraka katika maisha yako wewe Muislamu. Asababu alawwal, sababu ya kwanza, na hizi sababu tunazozitaja ni sababu za kisheria. Asababu alawwal, taqwa Allahi azza wa jalla. Sababu ya kwanza ni kumcha Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla anatueleza ndani ya Qur'ani akithibitisha hili, walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahla alqura amanu, na lau watu wa miji watamwamini Allah azza wa jalla, wattaqaw, na wakajipamba na ucha Mungu, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, tutawafungulia baraka nyingi zitokazo mbinguni na zitokazo ardhini. Alimamu Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala anasema katika kuifasiri aya hii, ai maana yake lafataha alaihim barakati samai wal ard, Allah angewafungulia waja hao wa mji huo lau watajipamba na uchamungu, atawafungulia baraka zitokazo mbinguni na ardhini. Fa arsala samaa alaihim midrara, mbinguni atawateremshia mvua kwa wingi itakayoleta ustawi wa ardhi. Wa ambata lahum min al-ardi ma bihi yaishun, lakini katika hii ardhi atawatolea mimea ambayo ndiyo sababu ya kupatikana riziki ya kuendesha maisha yao. Wataishu bahaimuhum, lakini pia yatatoka manyasi ambayo itakuwa ni riziki ya wanyama watakula katika nyasi hizo, na wanadamu wataendelea kunufaika kupitia wanyama hao. Kisha anasema fi akhsabi aishin, katika maisha ya raha, wa aghzari rizqin, na riziki nyingi, min ghairi ana'in wala ta'bin wala kaddin wala nasab, na haya mambo yatakuwa yanakwenda kwa wepesi bila ya tabu, bila ya dhiki, bila ya shida. Lau watu watamcha Allah azza wa jalla, Allah atawateremshia baraka zitokazo mbinguni na baraka zitokazo ardhini. Na ipo mifano mizuri ya wacha Mungu walioishi katika miji fulani. Allah azza wa jalla akawateremshia baraka, wakaziishi baraka zitokazo kwa Allah azza wa jalla, kwao maisha yakawa mepesi. Lakini ikafika wakati wakajisahau, wakamkufuru Allah azza wa jalla, Allah akawaletea kipigo, ikawa ni mazingatio kwa wengine. Wadaraba Allahu mathalan qarya kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Ukiwa unataka baraka katika familia yako, ifundishe familia ijipambe na uchamungu. Ukiwa unataka baraka katika biashara yako, mche Allah azza wa jalla katika biashara unayoifanya. Ukiwa unataka baraka katika pesa yako, basi pesa yako isikupeleke katika kumwasi na kumkosea Allah azza wa jalla. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kupata baraka ni taqwa Allah azza wa jalla, ni kumcha Allah azza wa jalla. Asababu thani, sababu ya pili, at-tabkiru fi qada'i al-a'mal wat-tijarat, ni kuwahi kurauka katika biashara zako unazozifanya na katika kazi zako mbalimbali za kila siku. Uislamu unatufundisha kwamba Muislamu si mvivu, anatakiwa awahi na arauke katika majukumu yake, madamu ni majukumu ya kuwahi na kurauka. Wahi kadiri unavyoweza, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Sakhr ibn Wada'a al-Ghamidi radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala. Sakhr ibn Wada'a al-Ghamidi anasimulia kuwa amesema Mtume alayhi salatu wassalam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Allah ubariki umma wangu huu katika kuwahi kwake. Yani yule anayewahi kwenye kazi zake, yule anayewahi kwenye shughuli zake mapema, ameombewa baraka kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ulimi mtukufu ambao ukimuomba Allah azza wa jalla, Allah anaipokea dua hiyo. Kwa hiyo katika aliyoyaomba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah awabariki umma wake pale wanapowahi katika shughuli zao. Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Allah wabariki umma wangu katika kuwahi kwao, katika kurauka kwao. Mpokeaji wa hadithi hii Sakhru ibn Wadaa al-Ghamidi kana rajulan tajira, huyu alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa hiyo katika kuifanyia kazi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana yab'athu tijaratihi fi awwal an-nahar, ilikuwa misafara ile ya kibiashara inatoka mwanzo wa asubuhi mapema kabisa. Zinasema riwaya, fa athra wa kathura maluhu, akawa ni tajiri mkubwa kwa kuifuata sunna na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwahi katika shughuli zetu. Na hakika miongoni mwa kuwahi kuliko na baraka nyingi katika maisha ya Muislamu ni kuwahi fi salati al-fajr. Hii ndio shughuli ya kwanza ambayo Muislamu umepangiwa kuanza nayo katika siku. Shughuli rasmi ya kwanza ndani ya siku yako mapema ni salati al-fajr. Na yoyote alladhi yatakasala an salati al-fajr, anaamka hiyo siku akiwa mzito. Na yoyote ambaye anawahi fi salati al-fajr, hiyo siku kwake inakuwa ni siku nyepesi na yeye mwenyewe anakuwa mchangamfu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliwahi kusema, idha nama ahadukum fa inna ash-shaytana yaqidu fi qafahu thalatha uqad. Fi maana alhadith, mmoja wenu anapolala shetani hufunga mafundo matatu huku kwenye nyuma ya kichwa chake. Kila fundo analofunga anapuliza akisema, alaika lailun tawilun farqud, lala sana uwe na usiku mrefu na usingizi mrefu. Shetani anafunga mafundo matatu nyuma ya kichwa chako. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam anasema utakapoamka ukataja jina la Allah, ukataja dhikr, mfano alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, inhallat uqda, fundo moja linafunguka. Unapotawadha linafunguka fundo la pili, unaposwali linafunguka fundo la tatu. Unaamka hiyo siku ukiwa na roho safi, umechangamka. Lakini yule ambaye akiamka hamdhukuru Allah, hatawadhi, haswali, anaamka hiyo siku akiwa khabithu nafsi kaslan, ana nafsi chafu na anaamka akiwa mvivu, ameikosa baraka aliyoombewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mwanzo wa kurauka hasa kwa wanaume ni kuwahi salata alfajri jamaa. Ndio maana salafuna salih hawakuwa na utaratibu wa kulala baada alfajri, isipokuwa panapokuwa na dharura. Na kama mtu anahitajia kulala, basi atarudi kulala baada tului shamsi, baada ya jua kuchomoza. Lakini kuanzia baina alfajri mpaka kufika tuluu shams, huu muda walikuwa hawautumii kwa kurudi kwenye usingizi, hapana. Na kwao ilikuwa ni aibu. Anaeleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, wa min al-makruhi indahum, na katika vitu vilivyokuwa vinachukiza kwao kina nani? Wema waliotangulia. An-naumu baina salati subhi wa tulu'i shams, ni kulala baina ya kumaliza swala ya asubuhi mpaka kuchomoza kwa jua. Walikuwa wanachukia kulala hiki kipindi.
Kwa nini walikuwa hawapendi? Akaeleza rahimahullahu ta'ala, fa innahu awwalu an-nahari wa miftahuhu, huo muda ndio mwanzo wa mchana na ndio ufunguo wa siku. Wa waqtu nuzuli al-arzaq, lakini pia ndio wakati wa riziki kuteremshwa. Wa husudu al-qismi, na ndio wakati wa mgao wa riziki. Wa hululu al-baraka, na ndio wakati wa kuteremshwa baraka zitokazo kwa Allah azza wa jalla. Amepokea Imam Muslim hadithi ya Abi Wa'il radiyallahu ta'ala anhu, anasema ghadawna ala Abdullah ibn Mas'ud, asubuhi moja baada ya sala alfajiri tulikwenda kumtembelea Abdullah ibn Mas'ud. Na kileta hiki kisa ili uone jinsi gani salafu na salih kulala baada alfajiri walikuwa wanaona ni aibu, unajinyima baraka nyingi zitokazo kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Abu Wa'il anasema siku moja baada alfajiri tulikwenda kumtembelea Abdullah ibn Mas'ud nyumbani kwake, tukatoa salamu mlangoni, tukaidhinishwa tuingie, lakini tukachelewa kidogo kuingia. Akatoka binti mmoja akatuuliza, mbona hamuingii ile hali mshaidhinishwa? Tukaingia. Tulipoingia ndani tukakutana na Abdullah ibn Mas'ud mwenye nyumba. Abdullah ibn Mas'ud akawauliza, ma mana'akum an tadkhulu wa qad udhina lakum, kitu gani kiliwafanya msiingie ile hali mmehodisha na mkakaribishwa? Abu Wa'il anasema faqulna, tukasema katika kumjibu Abdullah ibn Mas'ud, innana dhananna anna ba'd ahli albayti naim, kilichotuchelewesha ni mapema hii. Kweli tumehodisha tukaruhusiwa, lakini tumejichelewesha kwa sababu bado mapema, tulidhani labda kuna watu katika hii nyumba watakuwa bado wamelala. Na nyumba za wakati huo ukiingia nyumba ushaimaliza, nyumba haina kona kama nyumba za sasa, zilikuwa ni nyumba ndogo ndogo za kawaida. Kwa hiyo inawezekana huyu kalala hapa, huyu kalala pale, huyu kalala kona hii. Kwa hiyo tumeona bado ni asubuhi, tumeruhusiwa tuingie, lakini tuliona tujicheleweshe angalau waliolala wapate kuamka. Sikiliza maneno ya Abdullah ibn Mas'ud akasema, dhanantum bi ali ummi abdi ghafla, maana yake ni kwamba mmendhania mimi pamoja na familia yangu dhana mbaya, mmetudhania kwamba sisi ni watu tulioghafilika sana mpaka tuwe tumelala mpaka muda huu. Katika nyumba hii muda huu hakuna aliyelala, huu si muda wa kulala. At-tabkiru fil a'mali wat-tijarat, katika sababu za kupata baraka katika maisha yetu ni kurauka, ni kuwahi kwenye kazi zetu na kuwahi kwenye shughuli zetu. Muislamu zinduka. Inawezekana katika hikma za kuwekewa hii ibada ya salat alfajri ni ili Muislamu awahi kuamka, awahi kwenda katika shughuli zake, lakini aingie katika wale ambao watapata baraka min Allahi azza wa jalla. Hata kina mama majumbani, inawezekana hakuna kazi za kuwatoa nje, kuna zile kazi za ndani ya nyumba. Mwanamama, unapoamka ukaswali alfajiri ndani ya muda nyumbani kwako, usirudi kulala baada ya alfajiri. Kama kuna vikazi vidogodogo vya nyumbani vimalize. Na alhamdulillah nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Ukirudi hapa nyuma, miaka kadhaa hapa nyuma, hasa maeneo ya vijijini, ilikuwa jua likichomoza, ukipita mtaani unakuta kina mama washamaliza usafi mpaka wa nje, unaona tu alama za mafagio, hasa vijijini. Baada alfajiri walikuwa hawalali, wanaingia katika shughuli zao. Lakini sasa hivi wanawake wa mjini, na kuna kasumba ya wafanyakazi, akiswali alfajiri alhamdulillah, lakini kinachofuata baada alfajiri usingizi. Kama kuna watoto wanaenda shule wataandaliwa na mfanyakazi, kama kuna chai itaandaliwa na mfanyakazi, kama bibi Yohana anataka kupigiwa pasi nguo zake zitapasiwa na mfanyakazi. Maana mwenye nyumba atakuja kuamka saa 5, tena chai ataletewa juu ya kitanda. Kapoteza mangapi katika baraka huyu? Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu miongoni mwa sababu za kupata baraka, kathratu duai bitalabiha wa nailiha, ni kukithirisha dua. Allah tubariki katika maisha yetu, Allah tubariki katika familia zetu, Allah atubariki katika vipato vyetu. Na miongoni mwa dua hata zile tulizofundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam, katika mambo tunayoyaomba sana katika dua zetu ni pamoja na baraka. Muislamu na Muislamu wanapokutana wanasalimiana, na ndani ya salamu kuna kuombeana baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam kwa umuhimu wa hii salamu ametuhimiza tusalimiane kwa wingi sana. La tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Wakati alayhi salatu wassalam anaingia katika mji wa Madina, kama anavyosimulia Abdullah ibn Salam radhiyallahu ta'ala anhu, alipokuja Mtume alayhi salatu wassalam katika mji wa Madina, maneno ya kwanza aliyoyasema alisema hivi: ayuha nas, enyi watu, at'imu at'am, lishaneni vyakula kwa wale wasiojiweza, wasilu arham, unganisheni udugu baina yenu, wa afshu salam, na ienezeni sana salamu, wasallu billaili wan nasu niyam, na swalini usiku wengine wakiwa wamelala, tadkhulu jannata rabbikum bisalam, mtaingia katika pepo ya Mola wenu kwa amani. Assalam. Tunapomaliza sala tunamaliza vipi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Bwana harusi anapomaliza kufunga ndoa, katika dua tulizofundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam, ndani yake kuna baraka. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khair, albaraka. Lakini pia unapoona neema kwa mwenzako unamwombea baraka, angalau kwa kusema barakallahu fik. Na dua mbalimbali ukizifuatilia unakuta ndani yake kuna maombi ya baraka. Huu ni mfano, lakini tunachokusudia katika sababu za kupata baraka ni kujiombea baraka. Muombe Allah azza wa jalla, ewe Allah nibariki katika umri wangu, ewe Allah nibariki katika riziki yangu, ewe Allah nibariki katika biashara yangu, ewe Allah nibariki katika familia yangu. Is'alillahi albaraka fi kulli shay. Muombe Allah azza wa jalla baraka katika kila kitu. Kama ni wewe dai, mwambie Allah nibariki katika da'wa yangu. Kama wewe ni mwanafunzi, muombe Allah baraka, Allah nibariki katika kutafuta kwangu elimu. Chochote unachokifanya, wewe ni mkulima, Allah nibariki katika ukulima wangu. Wewe ni mlinzi, watchman, Allah nibariki katika ulinzi wangu. Huhitaji khairi katika shughuli zako? Huhitaji khairi katika mambo yako? La shaka unahitajia. Ziombe khairi hizo ambazo ndiyo baraka kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah azza wa jalla. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmil jazaa. Ibadallah, أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قول الله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إلى آخر الآيات. ثم أما بعد. Tumetaja mambo matatu katika sababu za kubarikiwa kwenye maisha yako Muislamu. Kwa haraka haraka tumalizie matatu mengine walau kwa mukhtasar. Jambo la nne ambalo unatakiwa ulizingatie katika mambo yatakayokuwa ni sababu ya kukuletea baraka, akhdhul mal min tariqin halal, kuchukua mali, kutafuta mali kwa njia ambayo ni njia ya halali. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kutabiri kwamba sayati ala nnasi zamanun la yubali almar'u min ayi malin akhadh, amin alhalal au min alharam. Zitakuja zama watu watakuwa hawajali katika mali wanazozikusanya Je, ni halali au haramu? Ili mradi tu mtu awe tajiri, ili mradi mtu aonekane ana uwezo, ili mradi mtu aonekane ana pesa. Sasa mali unayoikusanya kwa njia ya haramu inawezekana kweli ikawa nyingi, lakini itakosa baraka. Hiyo mali kwako itakuwa ni mateso baada ya kuwa ni neema. Inawezekana watu wakasema tu fulani anazo, lakini ukimuona huyo fulani hafanani na vile watu wanavyomsema. Si mnawajua jamani, wapo baadhi ya matajiri tunawadhania kheri, lakini inawezekana ikawa ni ishara. Tajiri hajui kuvaa jamani, ukimkuta mchafu, zuhudi sio zuhudi, ucha Mungu sio ucha Mungu, lakini haeleweki, hafanani na pesa yake. Unaambiwa ndo huyu, unasema hapana, hii gorofa haiwezi kuwa ya huyu bwana, huyu sio yake. Viatu alivyovaa sivyo, inawezekana kavaa shati vifungo vimepishana, limeshuka limepanda, vyakula anavyokula havifanani na yeye. Yapo haya tunayoshuhudia. Huenda mwingine ametahiniwa tu, lakini wengine ni sababu ya mali zao za haramu walizozikusanya. Lakini kuna mwingine kazi yake ya kawaida, kipato chake cha kawaida, kiasi ya kwamba ukimuona unasema huyu atakuwa tajiri sana, kumbe hamna kitu. Ni baraka zilizotoka kwa Allah azza wa jalla. Kuna watu wana mili ya kitajiri, hata akikwambia milionia unakubali, kumbe hamna kitu, maskini. Kuna hao wenye pesa lakini wana mili ambayo haina shukrani, kama wanavyosema Waswahili, pesa nyingi mwili mdogo, pesa nyingi matatizo pia mengi. Sasa katika namna ya kutafuta baraka, hasa kwenye biashara zetu na mali zetu, jitahidi usikusanye katika mali yako isipokuwa ile ambayo ni ya halali. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, faman ya'khudhu malan bihaqqihi yubarak lahu fihi, yoyote ambaye ataichukua mali kwa haki, ni haki yake hiyo mali, Allah azza wa jalla atambarik. Waman ya'khudhu malan bighairi haqqihi, lakini yule ambaye atachukua mali ambayo si haki yake, famithluhu au famathaluhu kamathali alladhi ya'kulu wa la yashba'. Alhadithu sahihun rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Sa'id al-Khudri. Na yule ambaye anaichukua mali kwa njia isiyokuwa ya halali, mfano wake ni mfano wa mtu anayekula lakini hashibi. Atamaliza chakula cha mji mzima lakini bado ana njaa. Si kuna watu wa sampuli hiyo, kila mia anayoiona anaitaka, na tayari ni milionia. Kila mia anayoiona hataki imchomoke kwenye mkono wake. Ni tajiri lakini bado maskini, anacho lakini bado hana. Allah akamwekea ufakiri mbele ya macho yake hivi, kila anapokusanya wengine wanamshangaa, wewe ni kumtia mtu ndani kwa sababu ya 10,000, wewe ni wakumsema mtu kwa sababu ya 1,000. Maana kuna mtu anaweza akakusadia 1,000 ikawa ni kesi. Anaombaomba sana, kaja leo nimempa 1,000, jana nimempa, hatosheki. Ukimwangalia anayesema na anayoyasema, wewe ni kulalamika kwa hii hela uliotoa. Inawezekana ni kipigo hiki mja anapigwa na Allah azza wa jalla. Akhdhu almali min tariqin halal ni sababu ya kupata baraka zitokazo kwa Allah azza wa jalla. As-sababu al-khamis, sababu ya tano kwa haraka haraka ni birrul walidain wa silatur rahim, kuwatendea wema wazazi wawili na kuwajali ndugu kwa ujumla, kuunga kizazi, kuunganisha kizazi, kuwajali ndugu zako ni sababu ya kubarikiwa katika pesa, katika maisha, katika kazi na katika shughuli mbalimbali. Unapowajali wazazi wako ukawajali ndugu zako, Allah azza wa jalla anakubariki. Rawa al-Imam at-Tirmidhi min hadithi Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, zijueni nasaba zenu ili iwe sababu ya kuwajua na kuwajali ndugu zenu. Jua huyu mjomba, huyu shangazi, huyu mamdogo, huyu nani. Watu wanatakiwa wajuane. Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, jifundisheni nasaba zenu, jambo ambalo litakuwa sababu ya kuunganisha vizazi vyenu. Na katika maafa aliyopo fi hadha zaman, jana wakati tuko njiani tunakuja kwenye gari, walifungulia redio gani sijui ile, mtangazaji akawa anatoa tahadhari ya kimalezi Na haya maneno si mageni siku hizi kwamba jamani, kuweni macho. Anaweza akaja shangazi ukampa binti yako alale naye nyumbani kwako, kumbe shangazi si mwema. Anaweza akaja mjomba, ukaona mjomba kaja, wacha alale na wajomba zake, labda nyumba ndogo, ukaona watakuwa na amani, kumbe yule mjomba amekuja kuharibu familia. Ukiyatazama haya maneno ni mazuri kwa upande mmoja, lakini ni mabaya sana kwa upande mwingine. Kama leo shangazi atakuwa hafai, kama leo mjomba atakuwa hafai, kana baba mdogo atakuwa hafai, huyu mtoto wako atabaki na nani ambaye ni ndugu yake? Sawa sawa. Unaambiwa uwe na tahadhari na mjomba, uwe na tahadhari na shangazi, uwe na tahadhari na baba mdogo, usimkabidhi binti yako, usimkabidhi mtoto wako wa kiume, huyu ana ndugu tena. Lakini tafsiri yake, kama huyu mjomba kaja kwa wajomba zake kwako, anaogopwa hivyo, itafika siku utawatoa watoto wako waende kwa huyo mjomba, kwamba leo kamtembeleeni mjomba wenu. Litatokea hilo? Udugu umekufa hujafa. Kwa hiyo tunaangalia tahadhari ya kimalezi, lakini tahadhari hii inakwenda kuwagawa watu na familia zao, inakwenda kuweka mbali watu na familia zao. Lakini kwa upande mwingine mbaya zaidi, mama yako ni shangazi kwa wengine, baba yako ni baba mdogo kwa wengine. Manake huyu anayekuja kwako kama shangazi wa watoto wako ni muhuni, na huyu mama yao ni shangazi kwa wengine, naye pia atakuwa muhuni. Nani aliyebaki? Yupo aliyebaki? Manake sote wahuni, hakuna anayeaminika. Kama mimi leo watoto wangu nitawakataza wasiende kwa kaka yangu baba mdogo wao, nikiwa na hofia atawaharibu. Kwa nini kaka yangu awaharibu wa kwangu alafu mimi nisiwaharibu wa kwake? Hivyo hivyo manake kaka yangu atawaambia watoto wake wasije kwangu, wakija kwangu nitawaharibu. Udugu umekufa hujafa jamani? Umekufa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na tahadhari ya kimalezi, lakini tutumie lugha salama. Mlango huu wa kuunganisha udugu ni mlango adhimu, ni mlango muhimu, ni mlango mkubwa. Na inapoonekana kuna shangazi mmoja kaharibu, isiwe hukumu kwa mashangazi wote kwamba ni wabaya. Inapoonekana kuna mjomba mmoja kaharibu, abaki kuwa ni yeye. Kwani katika Waislamu ni wangapi wanakosea? Ndio tutasema Waislamu wote wamekosea? Hapana. Unapokosea ni lako, unapopatia ni lako, ni letu. Taalamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, jifundisheni nasaba zenu ili muweze kuunganisha udugu wenu. Kisha anasema alayhi salatu wassalam, fa inna silata arrahim mahabbatun fil ahli mathratun fil mal mansa'atun fil athar. Mtume akataja mambo matatu, kwani kuunganisha udugu ni sababu ya kuleta mahaba baina ya watu, lakini ni sababu pia ya utajiri, lakini ni sababu ya kuongezewa umri. Haya yote yana maana ya baraka. Unapowajali ndugu zako, number 1 ni wazazi wako, panatokea upendo baina yenu, baraka. Allah anawakithirishia mali mlizonazo, baraka. Lakini katika umri wenu pia anawaongezea baraka. Ndio maana amepokea Imam Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Bakrata anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, Mtume alayhi salatu wasallam aliwahi kusema, tuyasikilize vizuri haya maneno, inna a'jala ta'ati thawaban, hakika katika thawabu ambazo zina malipo ya haraka haraka, silatur rahim, ni kuunganisha kizazi. Inna a'jala ta'ati thawaban silatur rahim, katika taa ambazo thawabu zake ni za haraka sana, utaanza kuzipata hapa hapa duniani, ni kuunganisha kizazi. Hatta inna hadha albayt la yakunu ajaza au fajara, anasema Mtume alayhi salatu wasallam, inaweza kutokea watu wa nyumba fulani ni watu waovu, fatanmu amwaluhum wa yakthuru adaduhum idha tawasalu, lakini pale wanapojaliana idadi yao inazidi kuwa kubwa na mali zao zinaongezeka. Inawezekana ni waovu, si watu wa kheri, lakini wana ile silatur rahim baina yao. Bwana Mtume anasema idadi yao itaongezeka na mali zao pia zitaongezeka. Wama min ahli baitin yatawasalun fayahtajun, na hakuna watu wa familia, watu wa ukoo watakaokuwa wanajaliana wakawa na hitajio nje ya wao.
Maana nyinyi familia mnapokuwa kitu kimoja, ukoo mnapokuwa kitu kimoja, mambo yenu madogo madogo mnamaliza wenyewe. Mna harusi mnajichanga, mnamaliza, hakuna haja ya kutembeza kadi kusumbua watu wengine, mnamaliza wenyewe. Ni pale ambapo familia yote mtakuwa kitu kimoja. Lakini leo inawezekana tukaanza vizuri, mmoja wetu akipata kidogo kajimega, huyu kafunguliwa kidogo kajimega. Ilikuwa ni sababu ya kuendelea kuungana ili tupate baraka zitokazo kwa Allah azza wa jalla. Walladhi nakhtimu bihi, la sita la kuhitimisha nalo, miongoni mwa sababu za baraka zitokazo kwa Allah azza wa jalla, as-sidqu fi tijara. Kwa kuwa wengi ni wafanya biashara wa ngazi tofauti tofauti, miongoni mwa sababu za baraka ni kuwa mkweli katika biashara zako. Ukweli jamani umetoweka, kila mtu amekuwa mwongo, na kila mfanyabiashara ana namna yake ya kudanganya, na wenyewe wanaona kuwa uongo unalipa, na wengine mpaka wanatutahadharisha kwamba nyinyi mashehe hamtakiwi kuingia sokoni. Kwa nini nyinyi hamwezi kudanganya? Na biashara haitaki hivyo. Ukiwa mkweli sana hupati faida. Nani kasema hayo maneno kama sio Ibilisi na wasaidizi wake? Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yanatuelekeza wafanya biashara tuwe wa kweli katika biashara zetu, na itakuwa ni sababu ya kubarikiwa na Allah azza wa jalla. Qala alayhi salatu wassalam, albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bay'ihima. Wanauza na kununua, wanauziana, wafanya biashara wako kwenye khiari kuendeleza biashara au kughairisha, kuuziana au kutokuuziana, lakini wakibainisha aibu zilizopo kwenye bidhaa na wakasema ukweli, Allah atawabariki katika biashara yao. Wakificha aibu wakadanganya, Allah atawaondolea baraka katika biashara. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume anasema ukiwa mkweli Allah atakubariki. Unauza nguo, mwambie nguo hii sifa zake ni 1 2 3 4 5, aibu zake ni 1 2 3 4 5, kama utaridhia chukua. Ni sababu ya kupata baraka zitokazo kwa Allah azza wa jalla. Ndio maana akasema alayhi salatu wassalam, at-tajiru as-saduqu al-aminu ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. Mfanya biashara ambaye ni mkweli katika biashara yake, ni muaminifu, siku ya kiyama atawekwa pamoja na mitume na wale waliosadikisha mitume pamoja na mashahidi. Hili ndio kundi ambalo atajumuika nalo, kundi la wale walioneemeshwa na Allah azza wa jalla. Faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na katika ukweli muhimu kwenye biashara ni ukweli kwa wale wanaoshirikiana kwenye biashara. Unapokuwa pamoja na wenzako, mko wawili, watatu, wanne, mmeungana katika kufanya biashara, isitokee mmoja akawafanyia khiana wenzake, huyu pia anaondosha baraka kwenye hiyo biashara. Wenzako wamekupa mzigo, bwana kauze. Wao wanajua mzigo huu utakwenda kuuza milioni, Allah kafungua ukauza milioni 6. Hii ni biashara ya ushirika. Kweli tulikuwa tunataraji huu mzigo utauza milioni, lakini umekuta soko limechangamka, unapiga hesabu, kwani walikuwa wanajua wale? Walikuwa hawajui. Nikiwapelekea milioni si watarizika tena, wataona nimepambana. Kwa hiyo shetani anakujaza, anakujaza, unajazika. Unakwenda pale, jamani, leo mashallah biashara ilikuwa nyepesi, milioni hapa. Watakushukuru, watakupongeza, mtagawana hisa zenu, lakini tayari umeshadanganya, tayari umefanya khiana, baraka hapa inapotea. Kwa hiyo watu wanaoshirikiana kwenye biashara, kila mmoja anatakiwa kuwa mkweli kwa mwenzake, na isitokee mmoja wao akawafanyia khiana wengine. Abu Huraira tukimalizia anasimulia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, amesema inna Allah azza wa jalla yaqul, Allah azza wa jalla anasema ana thalithu sharikaini ma lam yakhun sahibahu, mimi niko pamoja na wawili wanaoshirikiana kwenye shughuli zao na biashara zao, madamu mmoja hajamfanyia khiana mwingine. Yani Allah yuko pamoja na wawili, anawanusuru, anawateremshia baraka, anaikuza biashara yao. Hii ndiyo tafsiri ya wanazuoni akiwemo al-Imam al-Munawi Rahimahullahu ta'ala anasema almuradu bihadhihi alma'iyya almauna wa husulu albaraka wan-nama. Ana thalithu sharikaini ma lam yakun sahibahu, mimi niko pamoja na wawili wanaoshirikiana madamu hakuna yoyote aliyemfanyia khiana mwenzake. Fa idha khanahu kharajtu min bainihima, lakini mmoja akimfanyia khiana mwenzake mimi natoka hapo, wanabaki wenyewe. Bimaana Allah anakuondosheni baraka, Allah anakuondosheni biashara yenu kukua, Allah anakuondosheni msaada aliyokuwa amewekea. Imekuja katika baadhi ya riwaya, wajaa shaitan, na watatu wenu hapo atakuwa ni shetani. Naudhu billahi minash shaitani wa kaidihi wa makrihi. Ayuha almuslimuna ibadallah, pamoja na kuwa nimetumia muda mrefu tofauti na kawaida, lakini niliona kuna haja kuyamaliza haya sita, kwa sababu baraka kila mmoja anaitafuta katika maisha. Kumbe baraka imejificha katika mambo haya pamoja na mengine, tuyazingatie. Niyataje kwa mukhtasari. Jambo la kwanza nimesema ni takwa Allah, kumcha Allah azza wa jalla. Jambo la pili, atabkiru fi qada'i al-a'mali wat-tijarat, kurauka, kuwahi katika biashara zetu na katika kazi zetu. Jambo la tatu, kathratu dua bi talabi al-baraka, ni kukithirisha dua kumuomba Allah azza wa jalla baraka. Jambo la nne ni akhdhul mali min tariqin halal, kuitafuta mali kwa njia ya halali. Jambo la tano, birrul walidain wa silatur rahim, kuwafanyia wema wazazi wawili na kuunganisha udugu na kizazi baina yenu. Jambo la sita na la mwisho, as-sidqu fi tijara, kuwa wa kweli katika biashara tunazozifanya. Tunamwomba Allah azza wa jalla biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yaj'alana min ahli albushra alladhina qala Allah fihim fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Ibadallah, Allah 'azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi 'azima. Hii sio dua, msiitikie. Mkianza dua mtaitikia polepole. Allahu 'azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi 'azima. Fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك لنا في أعمارنا، اللهم بارك لنا في حياتنا، اللهم بارك لنا في أهلنا وأولادنا، اللهم بارك لنا في أرزاقنا، اللهم بارك لنا في أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.